Yeah, the book of Job chapter 1. Job chapter 1. It's a very short message, but I believe that the Lord is going to bless us. Job chapter 1. Amen. That's where we are going to read. Let us read from the book of Job, chapter 1 and verse 1. The Bible says, in the land of Uz, there lived a man whose name was Job. This man was blameless and upright. He feared God and shunned evil. He had 7 sons and 3 daughters, and he owned 7,000 sheep, 3,000 camels, 500 yokes of oxen, and 500 donkeys, and had a large number of servants. He was the greatest man among all the people of the East. Tuteremke kidogo hapo verse 6. Then one day, the angels came to present themselves before the Lord, and Satan also came with them. The Lord said to Satan, "Where have you come from?" Satan answered the Lord, "From roaming throughout the earth, going back and forth on it." Then the Lord said to Satan, "Have you considered my servant Job? There is no one on earth like him. He is blameless and upright, a man who fears God and shuns evil. Does Job fear God for nothing?" Satan replied. "Have you not put a hedge around him and his household and everything he has? You have blessed the work of his hands, so that his flock and herds are spread throughout the land. But now, stretch out your hand and strike everything he has, and he will surely curse you to your face." Then the Lord said to Satan, "Very well then, everything he has is in your power, but on the man himself do not lay a finger." Then Satan went out from the presence of the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo tunaangalia a very rich man in the book of Job chapter 1. And the Bible says his name is Job, a man that had no sin, a man that was blameless before the Lord. Lakini tunarudi tunaambiwa ya kwamba kulikuwa na mkutano wa malaika huko mbinguni. Na katika wale ambao walihudhuria, Shetani alikuwa mmoja wa malaika waliohudhuria ule mkutano. And they had a conversation. The devil and God had a conversation. Na Mungu akamuuliza Shetani, umekuwa wapi leo? Ama umekuwa wapi? And the devil said, I've been going to and fro. I've been going up and down on the earth. Na Mungu akamuuliza, umeona mtumishi wangu Ayubu, vile ambavyo ni mwaminifu, vile ambavyo ni mzuri, vile ambavyo amesimama imara katika imani. Shetani akamwambia, nimemuona, lakini sidhani ya kwamba amesimama hivyo kwa sababu anakupenda. Ni kwa sababu umeweka ukuta mkubwa sana, umemzingira, umempatia mali, umempatia watoto. Ukiondoa hizo vitu, utaona ya kwamba hatakuwa mwaminifu kama vile ambavyo unafikiria. And the Lord said, then go and do that. Nenda uondoe hiyo hedge. Nenda uondoe hiyo protection ambayo nimemwekea. Na tuone kama Ayubu atasimama. And the Bible says ya kwamba in a few days Job had lost everything. Akapoteza watoto wake, tumewasoma pale. He was a father of sons and daughters. He had a lot of flocks, camels, donkeys. Tukaona ya kwamba alikuwa na a good health. Everything that Job had, he lost it. Lakini kile ambacho kinanifurahisha ni kwamba Job did not lose his worship. He lost his children, he lost his servants, he lost his riches, He lost his health, but he never lost his worship. Na tunaona Job katika kitabu cha Job chapter 1 verse 20, akiamuka anararua manguo zake, ananyoa nywele, anajilaza chini, anamwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hana chochote, hana watoto, hana mbuzi, hana kondoo, hana wafanyikazi, lakini kuna kitu moja ambacho Job hakukubali shetani amuibie, his worship. Hakukubali shetani achukue nafasi yake ya kumwabudu Mungu. Ndio alichukua mali, akachukua watoto vijana na wasichana, akachukua utajiri, akachukua mpaka afya. Tunaambiwa ya kwamba Job alijaa vidonda katika mwili wake, lakini Job hakukubalia shetani achukue his worship. Kuabudu kwa Job kulibaki hata wakati ambapo hakuwa na chochote. Na tunaambiwa ya kwamba aliamuka siku moja, akararua manguo zake, akanyoa nywele, akajilaza chini and he worshiped God. Praise the name of the Lord. Na siku ya leo nimekuja kukuambia ya kwamba let your year 2025 end in praise. Let it end in worship. Hata kama kuna vitu umepoteza mwaka huu kutoka Januari, hata kama kuna vitu umepoteza, do not enter into bitterness. Do not allow your heart to go into bitterness. Hata kama kuna watu walikudanganya, watu wakakuchezea, watu wakakuharibia maisha yako, the remaining hours of 2025, usikubali kufunga mwaka huu na uchungu. Usikubali kufunga mwaka huu na kulaumu mwenzako. Kubali kumaliza mwezi mwaka huu kwa sifa, kumwambia Mungu, hata kama sina chakula, hata kama sina kitanda, hata kama sina kazi, there is something I will give you, my worship. Praise the name of the Lord. Even in pain, this young man called Job, he praised God. Kuna mambo tumefanyiwa kuanzia Januari, kuna watu wametucheza, kuna watu walituahidi baraka wakatuletea machungu, kuna watu walituahidi furaha wakatuletea machozi, kuna watu walituahidi fedha wakatuletea laana katika maisha yetu. But in the remaining hours of this year, I am asking God to help us to declare his praise. Ninaomba ya kwamba Mungu atusaidie tuweze kutoa sifa mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu ambaye hajakubali tukae jela, hajakubali tuwe katika ICU, hajakubali tuwe katika vitanda za hospitali. We give him praise. I want us to end 2025 in praise. I want us to end 2025 in surrender to the Lord. Kama vile ambavyo Job alifanya. Biblia inasema ya kwamba alipata marafiki wageni, marafiki watatu waliokuja kumtembelea wakati alipokuwa katika shida. Lakini baada ya wale marafiki wamtie moyo na wamuombee Mwenyezi Mungu na wamwambie it shall be better than yesterday, wale marafiki walikuja kumlaumu. Walimwambia Mungu hawezi fanya hivi kama Job, kama ungekuwa mwaminifu Mungu hangekufanyisha hivi. Kama ungekuwa unatembea vizuri mbele za Mwenyezi Mungu haungejikuta mahali kama hapa. Kuna watu wametujudge. Kuna watu wamefikiria ya kwamba mateso ambayo tumepitia ni kwa sababu tulimkosea Mwenyezi Mungu. Kuna watu hawaelewi ya kwamba God is testing us. Praise the name of the Lord. What we are going through today is a test. What you are going through today, it is not because you have been sinful. It is not because you have been disloyal to God. God is just testing you before he trusts you. There is one thing I like about God. Before God trusts you, he tests you. Once the Lord has tested you, and he knows you can stand, and he knows you can fight, and he knows you can worship him, even when you don't have even a shillings in your pocket, God will trust you with his wealth. God will trust you with the souls. God will trust you with wealth and position.
Tulikuwa watu wa maana, sasa hatueleweki. Akamwangalia mume wake Job, akaona vile Job anateseka, akaona vile Job amekonda, vile Job amejaa vidonda. Hey, mke wa Job akamwambia, please curse God and die. Mimi ninaona ya kwamba huyu mwanamke aliingiwa na uchungu. Ukiona mwanamke akifika mahali anamwambia mume wake, laani Mungu, mulaani kabisa ili wakuondoe katika ulimwengu huu. Ni kumaanisha ya kwamba mke wa Job aliingiwa na bitterness. Aliangalia akaona Mungu hajatusaidia, Mungu hajatupigania, Mungu hajasimama na sisi. Akamwambia mume wake, mlaani huyo Mungu ili tuweze kukufa. Do not get to that level. Hata kama mambo yamekuwa mazito namna gani, do not allow yourself to go to a level where you can curse God. And I'm saying that no matter how our ending is today, let us not curse our God. Let us not blame our God. No matter how painful or how frustrated or how, I don't even know which word to use, how you are feeling today, I want us to bless our God. He has done us well. Hata kama hatujamalizia kama vile tulivyokuwa tunakusudia, bado tuko na sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na hata kama kuna watu wako katika mahospitali na wengine wamefungwa katika jela na wanasema ya kwamba this was not what I planned, this was not what I thought will happen. The Bible is telling us today, do not curse God. Mimi najua kuna watu saa hizi wanaingia ICU. Kuna watu saa hizi wanaingia theater. Kuna watu saa hizi wamekufiwa. Kuna watu saa hizi hawajielewi. But in every situation, no matter how it is ending, let us end this year with praise. Na kuna watu wengine wamesema Mungu amenyamaza. In Job 23 verse 8, Job alifika mahali akafikiria ni kama Mungu amenyamaza, ni kama Mungu alinisahau. Let me tell you something, silent. When you see silent in God, it is a sign that God is working behind the scene. Wakati ambapo unasikia ni kama Mungu amenyamaza, hakuna mlango unafunguka, hakuna njia inatengenezeka, hakuna answers, hata kupitia ndoto unapata, ni kama Mungu amenyamaza. It is a sign of restoration. Ni alama ya kwamba kuna kitu Mungu anafanya. Wakati wowote mbingu imenyamaza, huwa inafanya jambo fulani la kukushangaza. Today the heavens may be silent. Maybe unaenda kuinua mikono uombe, unasikia ni kama mbingu imenyamaza. Unaenda kuinua mikono umshukuru Mungu, unakumbuka ya kwamba ni kama Mungu amekunyamazia. Lakini that silence in the presence of the Lord tells us that God is preparing a restoration. And today I have come to tell you that our God is working a restoration for you. Jehovah is working a restoration for you. Jehovah is working something beautiful for us. Praise the name of the Lord. I cannot even wait to cross over to 2026 because it is our year of restoration. God is about to surprise us. God is about to do something new. God is about to bring answers to our questions. Can I get an amen in the church?
Amen.
Praise the name of the Lord. God is preparing answers for our questions. Unaweza fikiria ni kama Mungu amenyamaza, ni kama kumenyamaza. Hapana. That silence you can feel the silence. It is telling us that God is preparing answers to our questions. Umekuwa na maswali, Mungu anatengeneza majibu ya hayo maswali. Mungu anatengeneza marejeo mapya. Mungu anatengeneza mwanzo mkuu. Mungu anatengeneza njia ingine. Praise the name of the Lord. That silence you are hearing in the spirit, the Lord is working something for us. And I want to tell you that Job That Job had lost. Wakati ambapo Job alikubali na akaachia Mungu na akaanza kushughulika kuombea marafiki zake, Mungu aliweza kumjibu na akamrejeshea chochote ambacho alikuwa amepoteza. In this service today and in this story of Job today, I want us to pick three lessons, just three lessons, just three of them. And lesson number one is that we are choosing praise over our feelings. Today we are choosing praise over our feelings. We are choosing praise. Haijalishi Has lost. And the Lord started to restore the life of Job. Because Job did not allow bitterness to harbor his heart. Hakukubalia uchungu uchukue moyo wake. Na wewe kile kitakufungulia milango siku ya leo ni wakati ambapo unasamehea watu. I remember one year ago, or maybe I think 1.5 year ago, I decided to forgive everybody that had caused me pain. Niliamua kusamehea kila mtu ambaye alikuwa amenionyesha uchungu. I started with my family. I forgave my sisters, my brothers, my parents, my aunties, my cousins. Nikakuja nikasamehe my colleagues, the people that I had worked for. I forgave my landlords ambao walinipeleka hasara kubwa sana in the year 2020. I forgave everybody. And the moment I forgave everyone and I removed bitterness from my heart, the Lord started opening doors of restoration. Praise the name of the Lord. Can I get an amen in the church? Kwa hivyo kama kuna mtu umebeba ama mtu fulani umebeba, hii ndio siku yako ya mwisho ya kutaja huyo mtu katika maisha yako. Kutoka siku ya leo unaanza chapter mpya. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza mwanzo mpya, hata usahau. Kama kuna mtu yoyote alifanya ulie machozi, leo msamehe na usahau. Umsamehe na usahau. And you start praising God. Start praising God. Number 3, na ndio nimesema hiyo ndio ya mwisho. Surrender. Surrender. Breakthroughs are usually hidden in surrender. Kile ambacho kinafanya Mungu bado hajatenda ni kwa sababu you are still fighting God. The reason why God is not doing it is because you are still fighting him. Now, when you stop fighting God, God starts fighting for you. Praise the name of the Lord. When you stop fighting God, God starts fighting for you. Na tunaona vizuri katika kitabu cha Job. Job chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 20, chapter 21, chapter 22, chapter 23. Job is fighting God. Job anaamuka anamuuliza Mungu, what is this you have done in my life? Go and read the book of Job. All these chapters, mpaka chapter 40, Job is still fighting God. But the moment Job stops fighting God and he surrendered, na kuna kitu alisema, naked I came from my mother's womb, naked I will return. And he surrendered himself to God. And he stopped fighting God. Alisema nilikuja nikiwa uchi kutoka tumbo la mamangu na nitarudi hivyo hivyo. Na kutoka hapo Job akaweka silaha zake zote chini. And he stopped fighting God. And that is the opportunity that God was waiting for. For God to fight for him. Even today, God is waiting for you to stop fighting him. Hakuna kitu Mungu atafanya kama bado unamlaumu. Hakuna kitu Mungu atafanya kama bado unaonyeshana una nguvu ya kujipigania. Mungu anangojea uweke silaha zako zote chini. Weka silaha zako zote chini. Hao watu umewabeba waweke chini. Hiyo uchungu ulio nayo weka chini. Put everything down and then surrender to God. And the moment you stop fighting God, God will start fighting for you. Bwana Yesu asifiwe. Give me a better amen.
Amen.
Give me a better amen.
Amen.
Breakthroughs are usually hidden in surrender. The moment you surrender, breakthrough will come. The moment you say enough, breakthrough will come. Na ninaamini hata siku ya leo, when we surrender to God, na tumwambie Mungu, we are giving you 2026. Take it. Take it. Do whatever you want to do with it. You will see the way God will start strategizing and positioning us in places of power, in places of greatness. That is what God has been waiting for. So siku ya leo tumejifundisha mambo matatu. We are choosing praise over our And fight this battle for us. Now you will see how our ending will not end in tears. Our ending will not end in tears, it will end in praise. Na kama kuna kitu tumepoteza mwaka huu wa 2025, position yourself for restoration in the coming year. Kama kuna kitu umepoteza, na ni vizuri utafute diary. Like me, I always have a diary. Every year I use two diaries. The first diary from January to June, and the other one from June to December. I write everything that I have lost, so that when the time comes for recovery, I can be able to see what the Lord has done. Get a book, get a notebook, and tell God, this is what I lost. I lost greatness. I lost my marriage. I lost my happiness. I lost this amount of money. But I'm positioning myself today for restoration. Amen? And I know that the Lord is going to help us. Can somebody give me an amen? Are you ready to write another chapter in your life? Hallelujah. If you're ready, give the Lord a